Hali gani mtazamaji wa Sky TV? Hapa ni katika barabara 8 na tumefika kwenye kijiwe, tunataka kuzungumza na mashabiki kujua kwamba leo kuna draw ya kafu ambayo inafanyika, lakini jana kuna mchezo ambao uliendelea kati ya Namungo pamoja na Simba. Maamuzi ya mwamuzi katika mchezo ule yalikuwa sio ya kuridhisha. Kwa hiyo tunataka kuzungumza na mashabiki kujua ni nini ambacho wao wamekipokea katika mchezo wa jana Simba dhidi ya Namungo. Bwana brother, mambo vipi?
Mambo mazuri tu kwema.
Kwema kabisa. Labda unakuita nani hapa kijiweni?
Mimi hapa naitwa Salum.
Unaitwa Salum.
Salum.
Shabiki wa timu gani?
Mi Yanga.
Wewe Yanga. Jana bwana, kuna mchezo wa ligi kuu Tanzania bara ambao ulikuwa unaendelea pale Ruangwa, Simba pamoja na Namungo. Wewe kwa kutathmini mwamuzi katika ule mchezo, unaona alikuwa fair?
Hapana, haijakuwepo fair bado kabisa. Kuna yale matatizo wanasema ya kibinadamu kwa waamuzi wengi, kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Kayoko alilaumiwa sana kwa changamoto kama hizo, lakini nashindwa kuelewa kwa sababu ni Simba tu, mbona wengine wanafanya matatizo ya kibinadamu na wachukuliwi adhabu zozote?
Labda pengine unahisi waamuzi ni pressure ya game ama inabidi wapatiwe mafunzo zaidi ili kuwa bora?
Ile ni pressure game, na vile inawezekana labda kuna mipango nje ya uwanja huwa inafanyika kwa hizi timu kubwa.
Mipango gani hiyo? Inabidi tuambie mipango gani?
Hiyo mipango ukisema moja kwa moja unaweza ukabanwa uelekeze alafu ikawa ni shida, lakini kuna mipango ya nje ya uwanja.
Mipango ya nje ya uwanja labda kuna vitu gani bana? Unajua mipango nje ya uwanja ni vingi, labda kuna wengine wanapanga kwamba leo mashabiki hao itabidi waingie wa Simba tu, wana Mungu wasiingie, ama waingie wana Mungu wa Simba wasiingie. Wewe mipango gani ambayo unaizungumzia?
Wakubwa wanaelewa. Wakubwa wanaelewa. Kuna mipango nje ya uwanja, wakubwa wanaelewa. Huwa kuna mambo fulani yanafanyika, alafu wakiingia uwanjani matokeo tofauti na mambo ya uwanjani. Kwa hiyo yule anachezesha ile mipango ya nje, cha msingi timu moja wapo ishinde.
Namungo jana amekula redi ambayo haieleweki. Labda uliutazama mchezo, ulielewa nini ni mchezaji wa Namungo kwa nini amepata ile redi?
Kinachoonekana pale kuna kile kingine tunasema ni matatizo ya kibinadamu. Sasa inavyoonekana kama kuna faulo au mambo fulani yalifanyiwa Ateba, lakini ukiangalia kwa sisi watu wa nje ya kamera ilikuwa ni tofauti, hamna kitu alichofanyiwa, lakini mwisho wa siku mchezaji wa Namungo akapewa red card.
Nahodha wa Namungo Jacob Masai amezungumza kwamba inaonekana mwamuzi kwamba Ateba aliweza kupigwa. Kwa dalili ukiangalia picha za marejeo unaona Ateba kuna chochote ambacho alikumbana nacho usoni ama chochote kile kitu.
Hakuna sehemu yote kinachoonyesha
Lakini mwamuzi anaamua kwamba red card ile ni kutokana na mchezaji wa Namungo kumpiga Ateba.
alitoa red card. Red card. Sawa, na ile ndio ilichowafanya Namungo wa Namungo watoke nje ya mchezo na kuanza kucheza simple kuwa tofauti, na bahati mbaya au bahati nzuri basi wakawa wanapata penalti, unaweza kusema za mchongo.
Bwana Baza, mambo vipi?
Safi kaka, habari ya kwako?
Fresh kabisa. Shabiki wa timu gani?
Mimi bana shabiki wa Simba Sport Club.
Simba.
Simba
Jana bana mmepata penati 3, mabao 3 licha ya goli moja kutokufungwa kwa penati. Unauzungumziaje mchezo wa jana?
ni moja kati ya mchezo. Ni moja kati ya mchezo. Ipo kwenye kanuni ya soka. Ukifanya makosa uadhibiwe. Sawa eh? Walishindwa ku maintain game. Wakatoka nje ya mchezo kwa namna moja au nyingine, lakini walifanya makosa kwenye penalty box. Kwa hiyo ilikuwa ni penalty za wazi na halali kabisa.
Labda pengine wewe jinsi ambavyo umeutazama mchezo, unaona waamuzi wetu wanafeli kuchezesha games zenye pressure zaidi ama inabidi mafunzo yaongezeke?
Kiukweli waamuzi kuna baadhi ya game wanafeli sana tu, tena sio kidogo, ni pakubwa tu. Sijajua mafunzo kidogo ni madogo au sijaelewa kuna nini, lakini kuna wakati game huwa zinawashinda.
Leo ni draw ya CAF, kombe la klabu bingwa barani Afrika, lakini kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe tunatambua upo kombe la shirikisho barani Afrika. Labda pengine hatua ya robo finali unatamani kukutana na klabu gani?
Yoyote aje.
Yeyote aje.
Yoyote aje.
Kuna mtindo ambao umeshazoeleka kwamba mwaka robo. Mwaka robo. Sasa hatua ya robo finali inapangwa leo. Tutegemee kuendelea na hiyo kauli ya mwaka robo au?
Kwa imani yangu ninavyoiangalia timu yangu ya Simba, nahisi hapa tutavuka, tutaenda nusu.
Kwa nini nusu?
Naona kabisa kuna nusu finali hapo mbele.
Nusu kwa wachezaji ambao ulionao au kwa mwalimu ambaye uko naye?
Hawa kwa wachezaji nilionao na kwa mwalimu pia niliokuwa naye.
Pengine mtani wako yupo kileleni hivi sasa na wewe bado na game moja mkononi. Unaona kuna dalili yoyote ya kumpiku kumshusha pale?
Yule kushuka ni kama kawaida, atashuka tu, atashuka.
Atashuka.
Atashuka tu.
Sawa, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Yes bwana, hapa ni kijiweni, tunaendelea kupiga story na mashabiki kujua mchezo wa jana, lakini pia hatua ya robo finali inapangwa kwa siku ya leo. Brother, mambo vipi?
Ya, mambo poa.
Uko poa?
Da, niko good good kabisa.
Wanakuita nani?
Ya, mimi naitwa Muhammad Kapama.
Mohamed Kapama, shabiki wa timu gani?
Ah, baba, unaona hapa baba, mwananchi damu damu, piwa piwa, wananijua kijiweni.
Lakini mwananchi sio damu damu.
Baba, si kama kawaida yetu.
Damu si nyekundu mwanangu.
Ah, damu baba ipo ya njano ndani humu baba.
Jana mchezo ulikuwa unaendelea baba, kati ya Namungo pamoja na Simba. Wengi hawajalizishwa na maamuzi ambayo aliyafanya mwamuzi katika mchezo huu. Labda kama wewe shabiki wa Yanga, unaona mwamuzi alikuwa fair katika mchezo wa jana ama matokeo yamepangwa tu?
Mjomba, kwanza mimi narudi nyuma kidogo namsikiliza Ahmed Ally alisema hivi, kule na kule Ruanga hatujawahi kushinda, lazima tushinde. Yaani kauli yake ya kwanza, mimi toka jana nimekuja asubuhi nikamwambia ndugu yangu Baleke, hii mechi mnashinda. Tena hii mechi itakuwa ina utata tena kama niliota vile. Umeona, na yule mwamuzi alivyochezesha jana nikasema ka ndio yule mwamuzi wa Coast, yule Coast anaenda kushambulia, mwamuzi akamaliza mpira. Nikasema ndugu yangu ule mpira si hatuna haja kuangalia, ule mpira yani ushaisha. Umeona, yani ulikuwa ushaisha toka jana. Unajua yule mwamuzi ana makosa. Jana kuna faulu ambazo Namungo alikuwa anachezewa. Kuna ile moja alichezewa Najimu Musa. Umeona, mwamuzi akapeta kwa sababu yule beki Shomaoni alimpiga nani, Hamza alimpiga yule jamaa hivi kipepsi kiwiko. Mwamuzi akapeta, ameenda kule hivi alikuwa Chasambi sijui nadhani yule. Aliguswa hata kuguswa, tunashangaa anaweka faulu. Ule sio mpira, wanaharibu mpira wa waamuzi wetu.
Unahisi waamuzi labda ni pressure ama mafunzo yaongezwe zaidi?
Hapana, hakuna cha pressure babu, posho sana, Mo apunguze posho. Mo apunguze posho. Ubingwa uchukuliwi kwa posho mjomba. Sisi Yanga tunampiga mtu sita, mtu tano analizika.
Lakini na yenyewe kuna sakata la Singida Black Star hapa. Mnaambiwa ni jirani zenu, mnagawa sana matokeo.
Baba, nikuulize swali moja. Simba hajawahi kumfunga Singida?
Ashai kumfunga kwa Mbinde, kwa Kitita.
Wambinde, hata nataka nikuulize swali. Yes. Singida, Yanga kamfunga Singida goli ngapi? Si 2-1.
Amemfunga 2-1 na kule Zanzibar alimfunga 1.
Sasa kuna uona shangaa nini? Waulize mbona wenyewe tuliwapiga tano. Wenyewe wanafikiria ambacho wenyewe tuliwapiga tano, watashangaje sasa? Watashangaje sasa?
Dube anapiga kichwa, yuko free header. Hamna hata naye mkaba. Unasema eti wewe.
Ujue wale wachezaji wa Singida wote ni wachezaji. Umeona?
Ni wachezaji kwa mantiki ya wa Yanga ama wachezaji kivipi?
Wote wa Singida ni wachezaji wale. Kocha anaamka apange mchezaji gani? Huwezi kumpangia kocha kupanga kikosi.
Patrick Aussems anazungumza, anapangiwa kikosi na viongozi.
Hata yule kocha kwanza, sababu za yule kocha kuondoka pale Singida, yule kocha anapenda sana starehe. Na yule alikuwa anaipoteza timu.
Vipi anaipoteza timu?
Wewe hivi wewe uongozi umekupangia nyumba ukakae, unataka ukakae hoteli ya kifahari, wewe kocha. Kwa sababu mimi naamini kocha akipangiwa na uongozi nyumba inabidi akubaliane na matokeo. Ile hoteli ilikuwa gharama.
Lakini kuna maslahi bana. Mimi nakufanyia kazi yako. Nataka sehemu ambayo ni nzuri. Kwa nini unipeleke sehemu mbaya?
Nyumba si zipo nzuri. Yule anapenda starehe baba, anapenda aone wachumba wazuri, ndio sababu Singida kumfukuza.
Sasa yule wa chumba ndo anamfanya afanye kazi vizuri.
Nikwambie kitu kimoja, ujue Simba walipofikia sasa hivi wameamua kuwanunua waandishi wa habari.
Kivipi?
Wanawapa posho Kuisema Yanga vibaya.
Kivipi?
Hivi umemwona injinia? Yule injinia ni ana akili babu. Injinia amewafanya Simba wanaishi hawana amani babu, sikwambie kitu kimoja.
Amani kivipi yani?
Yanga kila siku inakuwa bora. Kila kukicha wenyewe wanajipanga, wananunua wachezaji kwa sababu ya Yanga, lakini sisi tunakuwa bora kila siku. Kucheza babu, nikwambie kitu kimoja. Umemwona yule Gamondi? Yule Gamondi sio kama Yanga walimfukuza. Yule Gamondi alishaingia kwenye mpira wa Kiswahili. Unajua mpira wetu wa Kiswahili, mpira wa ubabaishaji.
Buza buza kule kwa ndani.
Ule mpira wa Kiswahili yule viongozi wa Simba walikuwa wanamtumia ili waipoteze Yanga.
Huyo Gamondi alishawakanda Simba watano.
Hapana, sasa si baada ya kuona anawaka. Tulia sasa. Mbona ananisema? Mimi nasema ukweli. Wewe tunaongea mimi na wewe unaongea nao.
Wadau wanaitikia, wanakubali.
Sasa hawa hawezi kukubali. Hawezi kukubali. Arafati ndo anajua kila kitu. Arafati ndo yule alimuingiza injinia Mkenge, akamwambia wachezaji watokee nyumbani, ambayo ni swala haliwezekani kwa mpira wetu wa Kitanzania. Una fitina nyingi. Umeona? Injinia kweli akaingia kwenye Mkenge, wachezaji wakaanza kutokea nyumbani, wanakula. Julio wa kwao wa Simba, Julio aliwaambia uongozi wa Yanga kama kwa mwenendo huu Yanga walioenda nao watapotea.
Lakini mtani yuko robo finali kombe la shirikisho barani Afrika, na kwa siku ya leo hatua robo finali inapangwa. Unamuona mtani wako?
Mimi kwenye kimataifa namwombea mema. Afanye vizuri kama sisi tulivyofanya vizuri. Afike finali. Kwa sababu sisi tumempa deni afike finali. Kama sisi tulifika finali kwa mdomo, kwa mdomo.
Sisi hatukufika fainali kwa mdomo. Yanga ilikuwa bora na itaendelea kuwa bora. Changamoto zetu tulizopitia sisi za nje ya uwanja,
Lakini hampo klabu bingwa afu mnasemaje mko bora?
nisikilize, ule ni changamoto. Nadhani wewe mwandishi wa habari unaelewa changamoto zilizotokea Yanga. Ujue hizi naziongelea, ujue siku zote kwa mpira wetu wa Kitanzania, wachezaji ukiwaachia watokee manyumbani wakienda mabaa watapewa bia za bure.
Changamoto gani hizo? Hebu tuambie.
Nadhani wewe mwenyewe unatambua. Mambo mengi. Kuna watu wanawapenda wachezaji kiasi ya kwamba mwanamke yuko tayari ampe mchezaji tu fresh, lakini wachezaji walikuwa wanapotea. Umeona, ndio maana tulivyoanza kwenda kwenye mashindano wachezaji walikuwa wanacheza chini ya kiwango, wachezaji walikuwa wana fitness. Ndio maana yule kocha alivyokuja Radovic akasema kitu cha kwanza kabisa Yanga lazima nirudishe wachezaji kwenye fitness. Japo la kwanza kabisa. Wakisharudi kwenye fitness timu itakaa vizuri. Kweli timu ilikaa vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, timu tukaanza kupata matokeo. Ujue mpira unapokuwa, Waarabu walivyokuja kucheza na sisi walikuja na plani hii moja, kutafuta draw.
Kwa nini na nyinyi mlikuwa mna plani moja kutafuta ushindi? Kwa nini mmeshindwa?
Ujue unapocheza na timu Yanga, ukicheza nayo timu inayo defense Yanga inapataga shida sana. Nadhani wewe unafuatilia mpira. Yes. Yani kile kitu ndio Waarabu walitupoteza. Kwanza walivyoanza kujidondosha, wanatufanya sisi, walitutoa kwanza sisi kwenye mchezo. Na mwamuzi alikubali kile kitendo alichokuwa anafanya Waarabu. Umeona? Ndio maana mpira unavyozidi kwenda wachezaji wanajidondosha.
Bareke njoo tuzungumze kwamba unasema kwamba
Nasema hivi, hawa jamaa hawana hoja za msingi. Kiujumla jamaa wanabaki wanatapatapa.
Kivipi wanatapatapa?
Sio unaona timu yao inapotea mjomba. Timu tayari chama lishapotea, chama lishaanza kuboronga. Unakwambiaje Yanga anachofanya sasa hivi?
Yanga sisi hatujawahi kupotea wewe, nisikilize.
Yanga anafanya sasa hivi. Yanga analazimisha furaha.
Yanga sisi tumempiga mara 4 huyu mfululizo.
Wanafanya nini? Wewe nikwambie. Yaani timu ile, yaani wewe mwenyewe unajua mpira ni mchezo wa wazi.
Wewe unaweza kusema Yanga imepotea?
Si unaelewa? Timu inavyokuwa bora, timu isiyokuwa bora inaonekana. Si unaelewa? Sasa Yanga washakata upepo brother. Yanga wachezaji energy imeshuka. Yanga wachezaji wamechoka.
Baba, nikwambie kitu.
Yanga unazo tatu bwana, goli zako tatu wewe kausha.
Wao una mziki wa Yanga. Baba nisikilize mjomba.
Wewe tulia.
Tarehe 8, tarehe 9 njoo asubuhi hapa. Mimi nakwambia hawa utawakuta kijiweni. Yanga ukitaka, Yanga inabadilika kila kukicha. Umemwona yule engineer? Yule engineer kwanza engineer yake inaonyesha na kwenye mpira. Ndio anawaonyesha. Yaani hawa wanamfitini engineer aondoke Yanga ili Yanga ionekane kuwa mbaya. Engineer ana akili, alafu anajua kuchagua wachezaji wazuri. Simba hamna kitu mjomba. Simba ubaya ubwela wanatoa.
Wanasema kwamba mpira bila wazee haifai na nyumba bila wazee haifai. Labda tu tukazungumze na mzee wangu hapa. Mzee, mambo vipi?
Salama, habari yako bwana?
Salama, heshima yako.
Mahaba bwana.
Ya mimi mzima kabisa. Labda shabiki wa timu gani wewe?
Mimi Simba Sports Club.
Simba Sport Club.
Yeah.
Na mimi ni mkongwe zaidi kwenye soka. Jana kuna mchezo ambao mlikuwa mnacheza pale Ruangwa dhidi ya Namungo. Nadhani uliweza kutazama mchezo. Waamuzi wetu unafikiri wanafeli wapi? Ongezewe elimu ama pressure ya game ndio zinawapoteza?
Hapana, yani mwamuzi yuko clear vizuri kabisa, yani alichezesha sheria 17. Ila kuna watu kama hivyo hao topolo hao watoto hao hawaelewi. Kwa mfano red card ile aliyopewa jana mchezaji wa Namungo ni halali ya kwake.
Namungo, yes. Kwa nini halali kivipi?
Halali ya kwake kwanza kamchezea mchezaji wa Simba kipindi cha kwanza kamsamehe. Kipindi cha dakika tatu tena kamkanyaga tena kampa kamvuta kampa na kadi ya njano. Alafu mchezaji, kwa sababu wachezaji wa Kitanzania hawa mara nyingi hawatumii discipline kwenye kazi.
Kivipi?
Kivipi kama hivyo hiyo anarudia kosa lile lile, yuko kwenye 18 anafanya makosa, penalti inatokea. Alafu anasema kwamba mwamuzi mbaya. Mwamuzi alikuwa yuko vizuri kile, yani sheria 17 jana zimetumika inavyotakiwa. Ukikata kwenye 18 anaweka, anafunika tu.
Anafunika.
Ndio sheria ya mpira. Hata penalti zikiwa 4 kwenye soka ziko pale pale.
Mnyama leo hatua ya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, hatua ya robo finali inapangwa. Labda pengine unaona kwamba ile kauli ya mwaka robo mwaka robo inaweza ikatoka awamu hii.
Hapana, ile mechi za kimataifa ndio maana wenzetu wanafeli. Wacha ipangwe, Simba anaingia.
Maana anaingia nusu au anaingia wapi?
Atapofikia,
Au anaishia robo hapa hapa?
mimi siwezi kusema, mimi sio mganga wa kienyeji. Mimi ni shabiki wa Simba, ila naombea walete yoyote anataka kucheza na Simba, sitakwenda mbele.
Lakini ni shabiki wa Simba, hata mtani wako akiletwa.
Huyu tarehe 8, tarehe 8 goli 3.
Tarehe 8
Goli 3. Naomba kwanza wewe siku goli 3 asubuhi nitembelee hapa kijiweni kwa bwana Baleke hapa, sisi ndo kijiwe chetu cha Simba Sport Club Dodoma. Tuko kati kati ya jiji hapa, CCM hiyo hapo, sisi ndo wananchi. Yanga wananchi ndo wazee.
Simba akifika Dodoma lazima apite maeneo haya.
Sio lazima pita hapa, tunapigiwa simu babu.
Umetua.
Tunakuja.
Mzee
Babu mimi niko sawa sawa. Huyu hapa mwana Yanga huyu. Muongo anasema kwamba refari alichezesha vibaya. Refari achezeshe vipi? Hatucheze sisi Simba watu, yani kila mechi ni ngumu tu. Yani kama naenda kucheza kote huko Bukoba umepeleka hela wakina JSM nani nani, sisi tumewapiga tu. Bado yeye tunataka tumpige tarehe 8.
Lakini ukumbuke raundi ya kwanza alikufunga bana.
Alinifunga, ndio hivyo sasa, ndio tuko sasa hivi tunavikaanga vitu. Maana hivi vitu huyu alikuwa anazungumza, sisi tunavikaanga. Yeye huyu msemaji wao wa Yanga anasema kwamba ili
kwamba alijichanganya.
Alijichanganya mwenyewe. Katoka kule asubuhi anakuja Dodoma kwenye kikao. Wewe uachie watu, wewe huwezi kuwa JSM wewe, wewe nani, wewe kiongozi wewe, kupeleka timu kiwanjani wewe, kuna watu wakabidhi watu, unapumzika na mambo mengine unakuja una nani. Kwa hiyo bana, mimi nashukuru sana, lakini tarehe 8 goli 3.
Ujumbe umefika.
Ujumbe yani wapelekeni ujumbe tarehe 3 Yanga nafungwa goli 3.
Mzee wangu amekwambia kwamba tarehe 8 bao 3.
Baba,
tuangalie kamera.
Wanasema kutapatapa hakuishi kwa mfamaji. Yule mzee anatapatapa, tushawazoea hao. Tuliwapiga 5
Lakini mzee anaheshimiwa maneno yake.
Kitu gani unaweza kama mzee afu muongo unawadanganya watoto wako?
Tano za mwaka gani?
Wewe Mwaka jana tu.
Tano za mwaka gani? Mwaka jana 5 ulipiga, mwaka juzi wewe. Mwaka juzi.
Hakumbuki vizuri.
Huyu hawezi kukumbuka vizuri mwana. Wewe unamuona?
Nimepiga 5 Nimekukanda 5.
Mimi hujanipiga sema Umenifunga unikande mimi Mimi sio unga ngano.
Nimekukanda mbili.
Wewe subiri tarehe 8.
Kukanda mbili.
Subiri tarehe 8 goli 3 zinakuhusu.
Wewe mzee.
Yaani wewe ndio kaloge kutoka Kigoma, sisi Kigoma ndio nyumbani kwetu.
Sisi hatulogi.
Unaloga wewe.
Sisi watu walogi nyinyi hapo. Tunajua wale mabeki wao wanaojifunga wale. Jana yenyewe kidogo tu sema yule Joshua alikuwa yupo makini. Ilikuwa kamba hiyo.
Kwamba bana wazee wa Simba wanasema wanakuambia kwamba tarehe 8 chuma 3. Sijui ni la kweli ama sio la kweli. Mzee wa Yanga tarehe 8 mzee ameshatuma ujumbe hapo.
Sio kweli. Tarehe 8 unakula 2 bila.
Lakini ujumbe umeupokea?
Hujaupokea kwa sababu sio kweli. Wamesema tunakula chuma 3 ila wao wanapiga chuma 2.
Unapigwa chuma Chuma 2 Tarehe 8.
2. 8. Tarehe 8.
Wewe chuma 2, yeye chuma 3.
Mzize moja hapo unakuta na Aziz Ki lazima apige moja.
Huyu Aziz Ki alifunga ndoa jana.
Huyu alifunga ndoa juzi. Amekuwa mpya.
Haya bwana, tarehe 8 mabao 3 mzee ameshakutabiria pale. Sahi?
Atalazimisha kupokea matokeo. Yaani hamna mtu anaweza kupokea matokeo ya uchungu kwa furaha. Huwa wapende wasipende, kichapo kinawahusu tarehe 8.
Kwamba kinawahusu.
Chuma 3.
Bana, hichi ni kijiwe cha Baleke barabara ya 8 jijini Dodoma, ambapo mashabiki wa Simba pamoja na Yanga wanakuambia kwamba tarehe 8 kila mmoja atajulikana kwamba nani ambaye ataweza kuibuka na matokeo. Lakini jana kwenye mchezo kati ya Namungo pamoja na Simba wanakuambia kwamba mwamuzi hakuwa fair. Mimi sijui sheria zitaweza kuamua. Johannes Michael kutokea katika kijiwe hichi cha Baleke barabara ya 8 jijini Dodoma.